Hii CBC hii na sisi unaona venye nimesota inatuchallenge kweli, tunaenda nalo, lakini kama serikali ingetugeuzia mipango fulani, haki ya Mungu na sisi kidogo tungetulia. Haki vyenye vimesemekana ni kweli, hali ni ngumu, inatupeleka mbio, watubadilishie vitu fulani. Sasa niko na class 8, niko na class 7, yule ameenda na class 6. Vyenye mimi ninasota, unatumwa vitu vingi, hata unashangaa hivi navyo, hata niseme nini mimi? Sina la kusema, waturegeshe ile ile. Wacha Mheshimiwa Ruto vyenye kuko Kenya, wacha achukue, tubadilishe hii hali, tunaumia.
Si anyway, kwa wazazi imetupatia challenge kwa sababu saa hii inatuvutia zaidi kwa watoto, tuwakaribie zaidi. Tulikuwa mi kama mfano, mimi nilikuwa naona sina ukaribu na mtoto, lakini mambo mengi yamekuja ya kuwa ni concentrate na mtoto, anataka hiki, anataka hiki, ni concentrate. Lakini ugumu tu ni pale yale mambo yenye wanaitisha, wakati mwingine ni challenge fedha. Wakitusupport kwa vitu vingine itakuwa ni bora zaidi, itatusaidia yale mambo ambayo walikuwa hawajui, kama wengine walikuwa hawaendi jikoni, inalazimika wajue kupika, kulima, kupanda panda vitu. Viko vitu venye wanajifunza saa hii. Culture kwa wingi wanajifunza.
When change comes, it has some teething problems. But I believe with time, we'll go through it. Because when we are starting something, normally you must have some challenges. I agree, the parents are not used to engaging with the children so much. And there's been a gap between the parents and the children. But with the CBC curriculum, parents are getting a chance of knowing what the children have, of knowing the emotions of their children, because when we engage them with their parents, at least they'll narrow up that gap. We've had cases of children committing suicide because nobody understands them. But when we give them that time to develop their self-efficacy, they can express themselves, they can talk to their parents and tell them, this is what I want, or this is what we can do in society, or this is what we can do in society, this is what we can do as a family, and this is what I want for my life. And the parent can guide this learner achieve, or can guide the child to actualize the dreams that this child has. With infrastructure, we are still on it. Here in Tana Delta, we've gotten 10 classrooms that are towards the CBC in the first phase. In the second phase, it's only Tana River sub-county or Hola Boys that got that. But we know with time, we'll also get to develop our infrastructure further. But we've already gotten 10 classrooms towards the CBC education.
As a university, we support CBC. And as teachers, we train teachers on how to handle CBC. So for us, we are prepared. Yes, CBC has a lot of challenges. Challenges are there. Like any other system, challenges will be there, but we are taking one step at a time, working on the challenges one after another. But we support it because we know the benefits and we know what it will do to our children. So we support it and we are prepared for it.
Kila siku basi, kama ni project moja ni sawa, lakini kila siku hawa walimu CBC, kila siku unaambiwa nunua hivi, fanya hivi, fanya kila siku, na hii imetuchokesha sana kama wazazi. Government is telling us under this new system, and I've seen Magoha many times saying 100% transition. 100% transition, hakuna classes. You go to a few class schools, alafu unasema classes zimejengwa. How? Classes have not been built in many, many places. Na mimi kama senator wa Tana River County, I can confirm that a lot of our schools in the rural areas hawajapata hizo classes. So we want them to be telling the truth that infrastructure ya education bado haijafika hiyo wanasema ya kuweza kuabsorb 100% transition. That's the truth. That's the truth.